Mlipuko wa magonjwa na hatari ya kuvamiwa na viboko na mamba zinawakodolea macho wakazi wa Usenge walioasi uvuvi na kujitosa baharini kuchimba changarawe ili kukidhi mahitaji ya familia zao. Shughuli nyingi ziwani pia zimesababisha wengi wao kwenda haja majini kisha kutumia maji hayo kwa shughuli za nyumbani. Mulindi Kare anaarifu.
Vijana na kina mama wamefika katika ufuo wa ziwa Victoria tayari kwa shughuli za kila siku za kuchumia familia zao. Awali uvuvi uliwafaa, lakini baada ya kupungua kwa samaki ziwani Victoria, hali hiyo imewalazimu kuzamia biashara ya mchanga.
At first we are fish farmers. So we decided to leave that thing because the production of fish is not, nowadays is not easy to get. So we decided to go for sand harvesters.
Ni jukumu la wanaume kuingia ziwani na kupakia maboti mchanga, kisha kina mama kupakua maboti yanayotia nanga ufuoni.
Women, we are just involved women with some other reasons, because those are our loaders. Because we cannot do such a job without our loaders. So those are our loaders for carrying our sand up.
Changamoto kubwa hapa ikiwa magugu maji, ukosefu wa vyoo pamoja na hatari ya kuvamiwa na mamba.
This water here, as you can see, is very dirty, a lot of diseases there, and you are using it, unprotected clothes.
Wakati yenye tunabeba mchanga tukitoka ndani, hii mimea yenye imemea hapa kwa maji, saa ingine inatusumbua, saa ingine umebeba mchanga vile unaona tunaibeba kama imejaa, unaweza anguka hata na hiyo mchanga kulingana na hizo vitu vile zimemea.
Penye tunafanyia kazi ni mbaya, kwa sababu ukiangalia penye vile tunapita kutoka bridge mpaka huku tunakutana na kiboko, hata crocodile pia iko.
We meet hippos, the crocodile along the lakes. So the area where we are working is totally have a lot of challenges.
Hiyo maji ambayo tunaibebea hiyo mchanga, maji hiyo kuna midudu hapo ndani na kuna madawa zenye zinatakikana tutumie na hatuwezi afford hiyo pesa za hizo madawa.
Kwa sasa wanaelekeza kilio chao kwa serikali ya kaunti na ya kitaifa kuangazia changamoto wanazopitia na kuboresha mazingira yao ya kazi.
Na tulikuwa naomba serikali kama wanasikia sisi hapa, tulikuwa nataka shed, tulikuwa nataka choo, choo ndio iko shida hapa.
Kama unavyotazama, shughuli inaendelea hapa, lakini hakuna vyoo vya kujisaidia. Hivyo wanataka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanapata vyoo sehemu hii. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye kaunti ya Siaya.